Disemba mosi, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya mwenye heri Anuarite mtawa na mfia dini. Karibu sana mtazamaji wa Juve Media, tuweze kuyaangazia maisha ya mwenye heri Anuarite mtawa na mfia dini. Alfonsina Nengapeta alizaliwa mjini Wamba, Zaire mnamo mwaka 1939 akiwa mtoto wa nne wa Amisi Badjul na Juliana Isude. Alipofikia umri wa kutosha alienda kusoma shuleni na siku ya kwanza alipelekwa na mkubwa wake ambaye aliitwa jina lake Leontina Anuarite. Badala ya kuandika Alfonsina Nengapeta, mwalimu mkuu alikosea akaandika Alfonsina Anuarite. Hivyo akaanza kuitwa kwa jina la Anuarite. Alipokuwa bado mtoto alipenda sana kusali, na kila mara dada zake walipojaribu kumzuia kusali kwa kumcheka na kumkejeli, alikasirika na kulia kwa sauti, "Sitaki kula bila kusali kwanza." Akiwa na umri wa miaka 12 alijiunga na chama cha watoto wa Ekaristi Takatifu. Alikuwa mfano wa bidii na mwenye upendo kwa wanachama wenzake. Mwaka 1955 alijiunga na shirika la masista wa Familia Takatifu lililokuwa limeanzishwa katika mwaka 1936 huko Zaire. Akaanza kuitwa Sister Maria Clementina. Siku moja baada ya kuweka nadhiri za kitawa, alishawishiwa sana na mama yake mzazi atoke utawani ili apate kusaidia katika shughuli za nyumbani. Lakini Sister Anuarite akamjibu kwa ukali, "Wito ni kitu kikubwa, hatuwezi kuuacha hivi hivi tu. Kwa hilo kosa lako mama, utafanya malipizi kwa kusali rozari nzima leo hii." Mwaka 1960 alihitimu masomo ya ualimu akapewa shahada. Ingawa alikuwa akikasirika haraka kila wakati alipokuwa amechoka au kusikia maumivu ya kichwa, wanafunzi wenzake waliyaelewa mapendo yake. Alipokuwa katika hali ya kukasirika, alizoea kugumia mithili ya bubu. Alipomkasirisha mwingine, yeye alinyamaa na kutulia kidogo ili afanye kilichowezekana kumfurahisha yule aliyemkosea na kumwomba msamaha. Mwaka 1964 nchi ya Zaire ilikuwa na balaa la mapinduzi. Watu walitishwa na habari za unyang'anyi na mauaji yaliyofanywa na askari waasi waliojaribu kuipindua serikali, nao walijiita Simba. Mnamo tarehe 29 Novemba mwaka 1964, kundi la Simba lilifika kwenye konveti ya masista, nao wakaamriwa kujiandaa kwa safari. Usiku walipumzika kidogo kwenye misioni ya kijiji kimojawapo, na asubuhi safari ikaendelea tena. Mara kwa mara walilazimika kusikiliza kashfa za askari. Walipowasili kijiji Isiro, masista walipelekwa kwenye nyumba mojawapo, lakini Sista Anuarite na Sista Kazima aliyekuwa mama mkuu waliamriwa kubaki nyuma. Kanali Ngale akasema wazi sana kwamba anamtaka Sista Anuarite awe mke wake na kwamba usiku ule watalala pamoja. Mara akakemewa sana na mama mkuu akisema jambo hilo halitawezekana kwa kuwa yeye ni bikira aliyebarikiwa kwa ajili ya Mungu. Kanali Ongalo akakasirika mno, akampiga mama mkuu kichwani na mkononi, naye akaanza kuvimba sehemu hizo. Hata hivyo hakuchoka kumtetea Sister Anuarite. Basi wakamchukua na kumpeleka kwenye chumba kingine, na Sister Anuarite akabaki yeye na askari tu, nao wakamvua shela ya kitawa na kumpiga makofi. Sister Anuarite akasema wazi, "Mimi sitaki kutenda dhambi hii, iwapo unataka kuniua basi niue." Alipopigwa kikatili na Kanali Petro Olombe akamwambia, "Nimekusamehe kwani hujui unalotenda." Wakati huo alikuwa ameangukia magoti, akapigwa tena kichwani na kanali huyo huyo kwa tako la bunduki, akapoteza fahamu. Ofisa mwingine alipoingia katika chumba na kuitambua hasira kubwa ya Kanali Olombo, aliondoa bunduki yake ili asije akawaua watawa wote, lakini huyo aliposhindwa kuiona bunduki akapiga mayowe na mara wakatokea vijana wawili wenye majambia, wakaamriwa kumchoma Sister Anuarite. Basi wakamrarua kinyama, kila mmoja wao alifanya hivyo mara 4 au mara 5 hivi. Kanali Olombo alipoipata tena bunduki, akampiga risasi Sister juu ya mkono wake wa kushoto, akatoka akawaita watawa wengine waondoe mwili wake. Sister alikuwa bado akipumua na ilikuwa wazi kwamba alikuwa katika hatua ya mwisho ya kufa.
Baada ya muda mfupi tu alikabidhi roho yake kwa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mnamo tarehe 1 Disemba mwaka 1964. Alikuwa na umri wa miaka 26. Licha ya sista huyu kutufundisha thamani ya fadhila ya usafi wa moyo, lakini pia maishani mwake twaona vile vile ile bidii ya kuitawala hasira yake pamoja na upendo mkubwa kwa Yesu wa Ekaristi na kwa Mama Maria. Alipokuwa anashawishiwa na kupigwa na askari, alikuwa na sanamu ndogo ya Mama Maria mfukoni ili kuizika kwenye kaburi zuri na bora zaidi. Upendo wake kwao ulimuimarisha kuulinda usafi wa moyo. Papa alimtaja mwenye heri mwaka 1986 wakati wa ziara yake ya kichungaji nchini Zaire. Mtazamaji wa Juve Media, hiyo ni historia ya maisha ya mwenye heri Anuarite, mtawa na mfia dini. Tarehe ya leo mosi Disemba, vile vile Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Eliji Askofu. Eliji alizaliwa Limoges, Ufaransa katika mwaka 588. Alikuwa sonara, mfua dhahabu, na kwa sababu ya umahiri wake mkubwa, sifa zake zilivuma mpaka zikafika barazani mwa Mfalme Klotari wa Pili. Mfalme huyu alimwagiza amfulie vitu vya johari zake na amtengenezee sanduku la kuwekea masalia ya watakatifu. Kazi ya sanaa zake mbalimbali zimehifadhiwa mpaka hii leo. Eliji hakujivunia huo ufundi wake, bali alizidi kuwa mnyenyekevu, akisali na kufunga. Mshahara aliopata kwa kazi zake aliutumia kwa kuwakombolea watumwa na pia kwa kujenga monasteri huko Solinyaki na konveti mjini Paris katika nchi ya Ufaransa. Wageni walipokuwa wakiuliza mahali alipokuwa akikaa Mtakatifu Eliji, walijibiwa, fuateni njia hii, huko kundi zima la maskini wanaokaa, ndiko naye fundi Eliji anakaa. Watu walipoona ya kwamba Mungu amemjalia uwezo wa kuwaponya vipofu kwa ghafla, wakazidi kumheshimu. Eliji akawa padri na Mtakatifu Akari askofu wa Noyoni, Ufaransa. Alipofariki, mapadre na Wakristo wote kwa kauli moja walimtaka Eliji awe askofu wao, ingawa yeye mwenyewe hakupenda. Ilimlazimu awe askofu. Eneo la jimbo lake lilikuwa kubwa sana. Alikuwa mhubiri hodari sana aliyewavutia watu wengi. Alijionyesha kuwa askofu mwenye bidii katika kazi yake ya kichungaji kama ile ya juhudi aliyokuwa nayo hapo zamani katika kazi yake ya kufua dhahabu. Aliwahudumia masikini, aliwashauri wenye mamlaka na uwezo, na aliendelea na kazi yake ya kuwakomboa watumwa kama vile alivyokuwa akifanya kabla hajawa padre. Aliwaongoa watu wengi sana katika nchi ya Ubelgiji wakaifuata dini ya Yesu Kristo. Alizistawisha sana nchi hizo, alijenga makanisa mahali pengi. Ni yeye huyo aliyewahimiza Wafrisi Uholanzi kuyatengeneza mashamba ili yawe mazuri. Aliporudi katika nchi yake, aliyapinga mazoea mabaya ya kipagani yaliyokuwa yamezagaa pote. Hapo ndipo hasa ulipojidhihirisha ule uwezo wake wa kuwa mhubiri stadi, na kamwe hakuacha kusema dhidi ya mazoea hayo maovu. Aliwasisitizia sana waamini wake waepukane kabisa na ile desturi ya kupiga ramli, kuwachunguza ndege kama wanatabiri ishara nzuri au mbaya, au kuifanya siku ya Alhamisi iwe siku takatifu ya Mungu Jupiter. Badala ya mambo hayo yote, wangejiimarisha kwa ishara ya msalaba, sala na hasa Ekaristi. Mtakatifu Eliji ni msimamizi wa masonara, wafua vyuma na dhahabu. Alikufa mwaka 660 tarehe mosi Disemba. Mtazamaji wa Juve Media, na huyo ndiye mtakatifu ambaye pia Mama Kanisa leo hii Disemba mosi anamkumbuka, naye ni Mtakatifu Eliji Askofu. Ewe mwenye heri Anuarite, mtawa na mfia dini, Mtakatifu Eliji Askofu na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Juve Media, endelea kuifuatilia Juve Media ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa chaneli hii. Unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.